Haribu kitu kile kinachokuzuia, kinachokupinga kuwa na ukuu. Mungu, katika jina la Yesu ninabariki neno lako lifanyike nguvu na ushindi kwenye maisha ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, amen. Mtu wa Mungu, ninapenda ufahamu, si mapenzi ya Mungu uwe mnyonge, si mapenzi ya Mungu uwe wa kawaida, na ninataka kwenye maisha yako ukatae kuwa wa kawaida. Kataa kuwa mnyonge, kataa kufanya vitu vya kawaida kawaida hapa duniani, na ni kwa sababu si mapenzi ya Mungu uwe wa kawaida. Lakini leo nitakuwa ninasema na wewe ujumbe wenye kichwa kuharibu kitu kile kinachokupinga kuwa na ukuu. Kwa nini watu wanabidii? Kwa nini watu wanalipa gharama lakini hawaoni kuinuka, hawaoni kuwa na ukuu? Ni nini kinachokuwa kinatokea? Ninapenda uelewe, viko vitu lazima ushughulike navyo ili kukufanya kuwa na ukuu hapa duniani. Na ni mapenzi ya Mungu uwe na ukuu hapa duniani. Ni mapenzi ya Mungu uwe na jina hapa duniani. Kumbuka kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu anamwambia Ibrahimu, ondoka Uri wa Kaldayo, katika nchi ya baba yako na jamaa zako, nenda kwenye nchi ambayo mimi Mungu nitakuonyesha. Alafu Mungu anamwambia Ibrahimu, moja ya baraka nitakayokupa kule, nitalifanya jina lako kuwa kubwa. Nini Mungu alichokuwa anazungumza? Mungu alikuwa anazungumza kwa habari ya Ibrahimu kuwa na ukuu. Ninapenda uelewe ni mapenzi kamili ya Mungu wewe kuwa na ukuu, lakini kuna vitu lazima ushughulike navyo. Ni lazima uviharibu kwa maombi ya vita vinavyokupinga kuwa na ukuu. Jambo la kwanza ambalo lazima ushughulike nalo ikiwa unataka kuwa na ukuu, jambo la kwanza unalotakiwa kushughulika nalo, jitenge na mianzo ya unyonge. Jitenge na mianzo ya unyonge. Mtu wa Mungu, ninapenda ufahamu, mianzo ya mtu huwa inaamua mtu huyu atafanya nini duniani. Ninapenda uelewe, haukujileta hapa duniani. Una baba yako, una wazazi wako, una koo yako. Swali linakuja, unatoka kwenye ukoo wa namna gani? Unatoka kwenye familia ya namna gani? Wazazi waliokuleta duniani walikuwa ni watu wa namna gani? Hasa watu wengi wanatoka kwenye mianzo ya unyonge. Wazazi walikuwa watu wa kawaida kabisa, familia wanazotoka ni za kawaida kabisa, zile koo wanazotoka ni koo za kawaida kabisa. Bidii walionayo, kujituma na mipango walionayo inatafuta kuwa na ukuu. Hawaoni kuwa na ukuu kwa sababu ya mianzo yao, yaani kule wanakotoka asili yao ni watu wanyonge. Ni lazima ushughulike na hiyo mianzo ya unyonge ili uweze kuona unainuka, unakuwa na ukuu hapa duniani. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ni ya 9. Samueli wa kwanza sura ya 9, unaposoma mstari wa kwanza mpaka wa 21 ni habari ya Sauli. Mungu anamkusudia Sauli kuwa mkuu. Sauli anatoka kabila la Benjamin, lakini si tu hivyo, familia anayotoka ya mzee Kishi, wao ni wafugaji na wachungaji wa punda peke yake. Haya ndiyo maisha ya Sauli. Lakini Mungu anamkusudia Sauli kuwa mkuu. Mungu anamkusudia Sauli kuwa mfalme katikati ya watu wake Israeli. Maandiko yanasema punda wa mzee Kishi wanapotea, na Sauli anachukua mfanyakazi mmoja wa baba yake, wanatafuta wale punda, lakini baadaye wanakutana na Nabii Samueli. Na wanapokutana na Nabii Samueli, unaposoma hiyo Samueli wa kwanza 9, Samueli wa kwanza sura ya 9 1 mpaka 21, Nabii Samueli anamwambia yote yanayotamaniwa na watu wa Israeli yamewekewa nani kama sio wewe Sauli? Ni nini hiki anachokitaja Nabii Samueli? Ni ufalme, baraka ya ufalme, mtu mkubwa, citizen namba 1 ndani ya taifa la Israeli. Yote yanayotamaniwa na watu wote wa Israeli amewekewa nani kama sio wewe Sauli? Alipoambiwa namna hiyo kwamba baraka ya ukuu, baraka ya ufalme ni wa kwako, utasoma vizuri mstari wa 20 na wa 21. Haya ndio maneno ya Sauli kwa nabii, anamwambia maneno haya. Kwa nini unaniambia maneno kama hayo? Mimi natoka kabila la Benjamini ambalo ni la kinyonge. Familia yangu, ukoo wangu ni wa Wamatri, ndio ukoo ulio dhaifu kuliko koo zingine zote. Na baba yangu mimi ni Kishi, sisi ni watu wa punda tu. Nini anachokisema Sauli hapa? Anajaribu kuonyesha, Biblia inajaribu kukuonyesha mianzo yake inavyotaka kumpinga yeye kuwa na ukoo. Nimekuambia unatoka kwenye familia Fulani ya kinyonge hivi, lakini wewe unataka makubwa, umenia makubwa, unapambana ili uyafikie makubwa. Ni lazima kwanza ujitenge na mianzo ya kinyonge. Inawezekana ninaongea na mtu ambaye mianzo yako ni ya kinyonge. Kule unakotokea watu wote ni wa kawaida. Uelewe roho ya ukawaida inataki maisha yako. Watu wote ni wanyonge. Roho ya unyonge inafanya vita na maisha yako, ndiyo inayokupinga na kukuzuilia unapolipa gharama kutafuta ukuu. Leo kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaipiga roho ya ukawaida inayotenda kazi kwenye familia yako, kwenye ukoo wako na mianzo yako, inayokuvuta nyuma. Ninaiharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini jambo la pili, ili uwe na ukuu, jambo la pili unatakiwa kushughulika nalo linalofanya vita na wewe kuwa na ukuu. Jambo la pili ni hili hapa, ni lazima ufunguliwe kwanza. Ufunguliwe kutoka roho ya unyonge. Roho fulani inatenda kazi ndani yako. Ninajua gharama unaolipa, mtu wa Mungu unayenitazama. Ninajua bidii ulionayo, najua mipango mikubwa ulionayo, lakini siku zote umejiuliza, mbona ufikie haya malengo? Mbona ufikii huo ukuu? Ninapenda uelewe jambo la pili ambalo lazima ufanye vita kwalo ni roho ya unyonge. Yaani ufalme wa giza na waovu kwa ujumla wanaiona bidii yako, wanajua malengo ulionayo, wameingiza kwenye maisha yako roho ya unyonge. Wakati wewe unajitahidi kuinuka, kuchanua, lakini ile roho ndiyo inayokupinga, na ndio maana huoni kuchanua, ndio maana huoni kuwa na ukuu. Ni mpaka kwanza uiharibu, ufanye vita na hiyo roho ya unyonge iliyoachiliwa kwenye maisha yako. Kitabu cha Marko 5:1 mpaka 20. Marko 5:1 mpaka 20, tunamuona ndugu ambaye yeye destiny yake ilikuwa ni kuwa mhubiri mkubwa hapa duniani, lakini aliishi kuishi kushinda makaburini, anajikatakata kwa mawe pale. Alionekana ni mtu aliyechanganyikiwa, mtu wa kawaida, na yale ndio alikuwa maisha yake miaka mingi, mpaka alipokutana na Yesu na Yesu akamfungua. Ile roho ilipomtoka tu yule mtu alikuwa ni mhubiri mkubwa wa neno la Mungu, mhubiri mkubwa wa Injili. Na wewe si mnyonge kama unavyojiona, si mnyonge kama unavyojifikiria, si mnyonge kwa sababu uko katika unyonge. Inawezekana kabisa kuna roho ya unyonge imeachiliwa kwenye maisha yako. Itakapokutoka hii roho na hii bidii ulionao na mipango ulionao, ndipo utakapoona kuinuka na kuwa na kufikia makubwa uliyoyalenga. Kitabu cha Luka 13 mstari wa 10. Luka sura yake ni ya 13 na mstari wake ni wa 10. Neno la Mungu linakuonyesha mwanamke mmoja ambaye kwa miaka zaidi ya 10 alikuwa anatembea akiwa amejikunja namna hii. Yaani hawezi kunyooka namna hii, amejikunja namna hii kwa zaidi ya miaka 10. Yesu alipokutana naye, Yesu alisema ipo roho inayomfanya awe mwanamke aliyejikunja namna hiyo. Kama ambavyo huyu mwanamke alijikunja na Yesu alipoitoa ile roho, huyu mwanamke alinyoka. Uelewe unaishi maisha ya unyonge licha ya bidii zote ulizonazo, gharama unaolipa kuinuka, kwa sababu kuna roho ya unyonge imeachiliwa kwenye maisha yako. Ikishaondolewa, ikitolewa kwenye maisha yako, ndipo utaona kuchanua, kuinuka na kutenda mambo makuu hapa duniani. Ninanena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hiyo roho ya unyonge iliyoachiliwa kwenye maisha yako, inayokandamiza maisha yako na kukuweka kwenye unyonge hii, inaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaitoa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Jehova, kwa kuwa roho hii haitaendelea kukaa kwenye maisha ya mtazamaji wangu huyu, na sasa anaenda kuona kuinuka na kutenda makuu. Jambo la tatu unalotakiwa kufanya nalo vita ili uwe na ukuu. Jambo la tatu, haribu mtazamo mdogo ndani yako. Haribu mtazamo mdogo ndani yako. Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 13 anzia mstari wa 8. Maandiko yanasema Mungu alimwambia Ibrahimu maneno haya: inua macho yako tazama, nchi yote unayoiona nitakupa wewe. Na Ibrahimu akatazama, na nchi yote aliyoiona ndio aliyopewa na Mungu. Napenda mtu wa Mungu uelewe, hakutazama kwa macho haya ya nyama na damu. No, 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 no. Alitazama ndani yake mapana ya nchi ambayo anataka Mungu kumpa. Alitazama ndani yake, na kile alichokiona ndani yake, ile nchi aliyoiona ndani yake, hiyo ndiyo Mungu alimpa. Lakini angalia pia kitabu cha Mithali 23, kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema anavyoona mtu ndani yake ndivyo atakavyokuwa.
Ndio maana nakuambia haribu mtazamo mdogo ndani yako, muono mdogo ndani yako. Umekaa umeviona vitu vidogo mno, na ndio maana umefika ulipofika. Maisha unayoyaishi, napenda uelewe mtazamaji wangu, ni matokeo ya vile ulivyoona ndani yako. Umeona wewe ni mtu wa kupanga nyumba ya vyumba viwili na limetokea kweli. Kwa nini kuona kupanga nyumba nzima? Umeona ndani yako kupanga nyumba mahali fulani. Sawa, mwaka wa tatu bado unapanga, ni kwa sababu mpaka sasa ndani yako unaona kupanga. Mithali 23:7 au navyo ndani yake inaenda kuwa. Ona kujenga basi nyumba yako, alafu Mungu atafungua njia na utajenga na utakaa kwenye nyumba yako. Sasa mimi nakufundisha nini kinafanya vita mpaka umekuwa mtu wa kawaida, umeshindwa kutenda mambo makuu. Jambo la tatu, wewe ni mtu wa kuona vitu vidogo kwenye maisha yako. Badilika leo, anza kuona vitu vikubwa, alafu Mungu mwenyewe atavifanya kutokea. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, huo muono mdogo unaotenda kazi ndani yako uvunjike kwa mamlaka ya jina la Yesu ali hai, na ninakuingizia nguvu ya kuona makubwa ili ukatende makubwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Lakini jambo la nne unalotakiwa kufanya vita kwalo ili utende makuu, uwe na ukuu, haribu uchawi na uganga uliofanywa kinyume chako. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Hesabu 23:23, hakuna uchawi wala uganga kwa taifa la Israeli. Na tangu Mungu aliposema neno hilo katika kitabu cha Hesabu 23:23, walifanya mambo makuu wana wa Israeli, walitenda makubwa hapa duniani. Unakumbuka Balaki alipoona, alikiri kwa kinywa chake kwamba wanatenda makuu, lakini kwa sababu Mungu alikataa akisema hakuna uchawi wala uganga katika maisha ya Israeli. Kwa nini watu wanatenda vitu vidogo? Kwa nini watu wanapenda vitu vidogo? Kwa nini wamekuwa watu wa vitu vidogo? Kwa nini hawatendi makuu? Kwa nini hawafanyi makubwa duniani? Napenda uelewe, wamerogwa au wamefanyiwa uganga, wamefanyiwa uchawi na uganga. Yeyote aliyerogwa kwa kufanyiwa uchawi na uganga huwa hana uwezo wa kufanya vitu vikubwa duniani. Anaweza kaa amesoma sana, lakini haoni kutenda makuu. Unamkuta mtu alivyo na bidii, anavyojituma, kipawa alichonacho, lakini haoni kutenda makuu. Mwingine atakuambia kabisa, ninafanya kazi na pesa ninaipata, lakini sioni kuinuka kwenye maisha yangu. Nini kinachotokea? Uchawi na uganga. Amefanyiwa uchawi na uganga. Ukitaka kutenda mambo makuu, uwe na mambo makuu hapa duniani, utende mambo makuu, hakikisha unaharibu uchawi na uganga. Na napenda nikuambie neno hili, si kila anayetabasamu mbele yako anakupenda kweli, si kila aliyekuzunguka anakuwazia mema. Shetani amepanda mawakala wake kila mahali, amepanda wachawi, amepanda waganga, watu wamesafiri kwenda mbali kufanya uchawi na uganga kwa ajili ya watu wengine. Na ni nini kinachofanyika? Kuwapinga, kuwazuia wasitende makuu hapa duniani. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, uchawi na uganga uliofanywa kinyume cha maisha yako na ukasababisha ushindwe kutenda mambo makuu, ninauvunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Jehova kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu, na sasa ninaomba na mtazamaji wangu Jehova, ninamtenga na mianzo ya kinyonge katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwanzo wote wa kinyonge kule ulikotokea, wazazi na koo zako unazotokea zilizokufanya uwe wa kawaida, ninakata kiungo katika ulimwengu wa roho. Lolote linalokuunganisha na familia ya kwenu, koo za kwenu, na kukasababisha ushindwe kutenda mambo makuu, nimekutenga na mianzo hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Roho yoyote iliyoachiliwa juu ya maisha yako inayokandamiza maisha yako na kukusababisha ushindwe kutenda makuu, ninaipiga roho hiyo leo, ninaiondoa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaiharibu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo mtazamo mdogo unaotenda kazi ndani yako na kukasababisha uwe mtu wa vidogo vidogo, ninauharibu mtazamo ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninauondoa mtazamo huo kwa jina la Yesu na ninakuingizia nguvu ya kuona makuu zaidi sana. Ninaharibu Kila uchawi na uganga uliofanyika kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu, ninambariki mtazamaji wangu nikimtamkia baraka hii sasa, akatende makuu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu wangu, mpake mafuta, weka upako na neema juu yake ya kushughulika na vitu hivyo vinne, kuviharibu vitu hivyo vinne, ili akaone kutenda makuu. Mungu wangu akubariki na akupe kuona mema mengi. Tukutane wakati mwingine.